Mimi kwanza niwapongeze sana kwa kusajiliwa vikundi vyenu, hongereni sana. Na aliyewawezesha kusajili hivi vikundi, kama ni afisa maendeleo, kama ni zawadi yetu, mnatakiwa mumshukuru sana. Sasa hivi kuna pesa nyingi sana kwa ajili ya kina mama. Mimi sitaongea sana kwa sababu mimi pale halmashauri ninaenda kuwasaidia kupush, kuhakikisha mnapata hizo asilimia kwa ajili ya kina mama, na wajasiriamali wengi wa kina mama ndio ambao wana uwezo wa kurejesha fedha. Mimi niwahakikishia atakachowaambia afisa maendeleo, mimi nipo tayari kwa ajili ya kupushi halmashauri ya Ilemela muweze kupata mikopo hiyo atakayowaambia. Akina mama hoye, viongozi wa Zawadi Yangu, mtakapoona hawa wataalamu watakapoendelea na nyie, mkiona mnakwama mahali, msisite kunipigia simu, niambieni diwani wetu hapa kale kamkopo kamekwama kidogo, sukuma. Mimi nasukuma, mambo yanaendelea.
Kutokana na mafunzo tuliyopata kutoka katika taasisi ya Zawadi Yangu Initiative ni kujikwamua kiuchumi na kujipambania fursa. Lengo letu kuwa na garment yetu na ofisi ya kuuzia bidhaa tunazozitengeneza wenyewe. Changamoto za kikundi. Hadi sasa bado tuna changamoto za vifaa vitendea kazi. Vifaa hivyo ni kama ifuatavyo: cherehani, overlock, zigizaga, majora ya vitambaa na vifungashio kwa ajili ya bidhaa tunazozitengeneza wenyewe. Hivyo tunaomba mkopo kwa ajili ya kutimiza malengo yetu. Ndugu mgeni rasmi, tunaomba utuunge mkono kwa bidhaa tunazozitengeneza ili kupata masoko ndani ya nchi mpaka nje ya nchi. Bidhaa tunazozitengeneza ni batiki, sabuni, dagaa, ubuyu, viungo vya vyakula aina zote na ufumaji wa maua kwenye mashuka. Shukrani. Tunatoa shukrani zetu za dhati kwako mkurugenzi wa wilaya kuja kutukabidhi cheti, msajili wetu, afisa maendeleo wa kata yetu. Shukrani za pekee pia zimfikie mkurugenzi wetu Madam Bupe Keru kwa kutufungulia akaunti na kutupambania, na uongozi wote wa Zawadi Yangu Initiative.
Risala ya kikundi cha wanawake Zawadi Yangu 2021 na 2020. Ndugu mgeni rasmi, awali ya yote sisi ni wanakikundi wajasiriamali kutoka ofisini kwako usajili mnamo mwaka 2020 tukiwa wanakikundi wapatao 18. Kwa sasa tumebakiwa na kikundi 15. Baadhi ya wenzetu wengi kuhama Mwanza. Tunakushukuru sana kwa kukubali wito wetu kuja kututembelea na kuja kutukabidhi vyeti vya ujasiriamali. Ndugu mgeni rasmi, sisi wanakikundi wa Umoja wa Wanawake Zawadi Yangu, wengi wetu tuliopo mbele yako hapa tuna malengo kama ifuatavyo. Lengo la kwanza, kufungua frame ya kushonea na kuuzia nguo tutakazokuwa tunazishona, maana mpaka sasa tumefungua frame ndogo sana, haiwezi kutosha hata kuweka cherehani tatu na meza ya kushonea, kukatia nguo pamoja na kunyoshea. Ilitugharimu kiasi cha shilingi 500,000 kuianzisha. Pia sambamba na huo mtaji tuna cherehani tatu za kawaida, midoli mitano, henga za nguo na mabakala. Mtaji. Ndugu mgeni rasmi, sisi wanakikundi wa Umoja wa Wanawake Zawadi Yangu, licha ya kuanza na mtaji wa awali tu wa shilingi 500,000, bado tunashindwa kukidhi mahitaji muhimu ya garment yetu, kwa maana hatuna vitendea kazi vingi vinavyohitaji kuifanya ofisi garment tuweze kupata faida haraka. Utusaidie kupata kipaumbele katika ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Ilemela tuliokwisha peleka maombi ya mkopo wa shilingi milioni 6, milioni 60 kwa ujumla wetu hapa.
Kikundi chetu tupo 18. Shukrani za pekee ziende kwa mkurugenzi wetu wa shirika la Zawadi Yangu Initiative kutusaidia gharama za usajili, pia kufungua akaunti ya kikundi.
Shukrani ya pili iende kwa afisa maendeleo kata kutusaidia kupata elimu ya mkopo. Mwisho, shukrani ya pekee kwako wewe mkurugenzi wilaya, kwanza kutupa usajili wa kikundi chetu. Leo tumekuja kukukabidhi vyeti vyetu. Asante, tupo tayari kukusikiliza. Karibu sana.
Wanawake Hatima Yangu. Wanawake Hatima Yangu wenyewe changamoto walizotaja wanasema kwamba ni kukosa vitendea kazi, na hivyo wanaomba kuwezeshwa mkopo ili waweze kufikia malengo walio nayo. Kwanza niwapongeze kwa sababu mpaka sasa naamini mnajitambua kutokana na mafunzo mliopewa, na naamini wengine mnaendelea na shughuli za ushonaji pamoja na ujasiriamali. Niwapongeze sana na niseme kwamba kuhusu swala la mkopo tumeshaanza process pamoja na meneja wa mradi. Tumesajili kikundi kama vyeti hapa vinavyoonyesha. Tumeshakamilisha usajili wa kwenye mfumo ambao ule usajili ndio unatuwezesha sisi kuweza kuomba mkopo, mfumo wa Wezesha Poto au mikopo halmashauri. Hayo yote yameshafanyika. Lengo tulikuwa tunatamani tuombe mkopo mwezi wa 12 mwaka jana, lakini tulikwamishwa kwa sababu vikundi havikuwa na akaunti benki. Lakini mpaka sasa tumewasiliana na meneja mradi, tayari wameshafungua akaunti. Tunaamini dirisha litakapofunguliwa la robo hii ya Januari Machi, tutaweza kuomba mkopo kwa sababu maandiko mradi yapo pamoja na barua za maombi ya mkopo zilishasainiwa na mkurugenzi wetu wa manispaa ya Ilemela. Kwa hiyo niwatoe hofu kwamba kuhusu kuomba mkopo awamu hii ya mwezi wa kwanza Januari Machi, tutahakikisha kikundi chenu kinaomba mkopo, na kama alivyoahidi Mheshimiwa Diwani, tutapambana kwa pamoja ili kuhakikisha kwamba kikundi chetu kinapata mkopo ambao hauna riba ili kuweza kufikia malengo yenu.
Naitwa Hawa Ali Ramadhani. Mimi ni muhitimu kutoka taasisi hii ya Zawadi Yangu Initiative mwaka 2024. Siku ya leo tuko hapa kwa ajili ya kuweza kupokea vyeti. Tumeweza kukabidhiwa vyeti kutoka kwa msajili wetu mkuu wa wilaya. Vyeti hivi sisi licha ya kuhitimu mafunzo haya ya ujasiriamali pamoja na ushonaji, lakini pia tumeunda vikundi vyetu ili tuweze kuendelea. Kwa hiyo mimi moja kwa moja ni katibu wa kikundi cha wanawake ambacho kinaitwa Wanawake Hatima Yangu kutoka Zawadi Yangu Initiative. Siku ya leo tuna furaha sana. Furaha yetu ni miongoni mwa vitu kama hivi ambavyo tumeweza kukabidhiwa cheti, kikundi chetu kimesajiliwa rasmi. Kwa hiyo tutakuwa tuko tayari na tunaweza kutambulika zaidi na zaidi, na tuko tayari hata kupatiwa mikopo kama itakuwa ni hitaji letu. Neno ambalo naweza kulitoa ni shukrani za kipekee kabisa ziweze kumfikia mkurugenzi wetu Madam Bupe. Mama huyu ni mama wa kuigwa kwa upendo alionao, kwa sababu mafunzo haya tunayapata bila gharama yoyote. Ni upendo wake mama huyu. Kwa hiyo shukrani za kipekee sana ziende. Labda tu niweze kuwafikia ambaye bado hawajaweza kuifahamu taasisi hii popote ilipo. Wanakuamuliwa wanawake ambao watakuwa wako tayari kuweza kuipambania fursa, lakini na vijana ambao aidha walikatishwa ndoto zao hawakuweza kufika kwenye malengo. Kwa hiyo tunakuja hapa tunapata mafunzo kama haya, inakuwa ni rahisi sisi kuweza kujikwamua kiuchumi kabisa.
Anaitwa Grace Elisha Jeremia, ni mwenyekiti wa kikundi cha Umoja wa Wanawake Zawadi Yangu. Kwa siku ya leo kwa kweli tuna furaha sana kupokea hivi vyeti, maana kikundi chetu sasa kimetambulika rasmi. Tunamshukuru sana mkurugenzi wa halmashauri ya Ilemela Mr. Okoko kwa ajili ya kuweza kutukamilishia vikundi vyetu. Pia tunamshukuru Madam Bupe kwa kuweza kutufikisha sehemu ya leo, maana asingekuwa yeye tusingefika hapa.
Kaweza kutoa muda wake, nguvu zake, gharama zake ili kusudi sisi tuweze kujiendeleza na pia tumepata mafunzo, tumeweza kushona. Kwa mfano kikundi chetu kwa sasa tayari tumeshafungua ofisi, tuna garment yetu, tunashona, tunaweka vitu vyetu mtandaoni, maana watu wanazidi kutusupport. Pia tunatoa rai kwa jumuiya zingine ambazo zinaweza kutupatia mikopo, hata kama sio ya serikali, lakini watu wanaweza kutupatia mikopo ya gharama nafuu ili kusudi tuweze kuendeleza shughuli zetu tunazozidi kuzifanya hapa Zawadi Yangu. Taasisi kwa kweli iko vizuri chini ya mkurugenzi wetu Bupe. Kwanza taasisi inatoa mafunzo bure, haulipi kitu chochote. Baada ya kufanyiwa sherehe, utafanya sherehe, watakuhitimu vizuri. Pia yani unafanya mafunzo yote, utapata vifaa vyote pale ofisini bure, na huduma za pale kwa kweli ni nzuri sana. Wanapokea walimu wenyewe ni wakarimu, watendaji kazi pale ni wakarimu. Yaani unapokelewa kwa kweli, tunajisikia furaha sana kwa katika familia ya Zawadi Yangu, maana ni familia ambayo imetulea sana. Kwa tunatoa rai kwa mabinti ambao wapo nyumbani hata wamekatisha ndoto, waje Zawadi Yangu, maana ni taasisi bora sana na watafurahi sana na watapata kitu kikubwa sana kutoka pale.
Naitwa Atu Amoni Mwakitaru. Mimi ndio meneja miradi kutoka shirika hili la Zawadi Yangu Initiative ambalo lipo mkoa wa Mwanza, wilaya ya Ilemela na kata yetu ya Meko. Siku ya leo tutakuwa na zoezi la kupokea vyeti kutoka kwa msajili wa taasisi zisizokuwa za kiserikali kwa maana ya NGOs na vikundi, kwa sababu ni furaha yetu kama taasisi ya Zawadi Yangu Initiative, baada ya hili zoezi kukamilika la wanafunzi kupata ushonaji, tunayo furaha kwamba leo vikundi ambavyo tumekwisha kuwapa usajili leo wanaenda kupokea vyeti vyao, hususani kikundi cha 2020 na 2021 ambacho kwa ufanisi mkubwa wameweza kuvumilia na wameweza kujikita kwenye ujasiriamali na wanaendelea na ujasiriamali, kwa maana kwamba rasmi leo wanaenda kupokea cheti cha kufahamika kwamba tayari wako kwenye mfumo wa kupata mkopo ambao mama wetu Samia Suluhu Hassan ameuelekeza kwa wanawake. Na ninao nyingine furaha kwa mkurugenzi wa Zawadi Yangu Initiative ambaye pia ndio mlezi wa hawa wanawake au wasichana ambao wanaenda kuhitimu au kupokea imini vyeti leo. Lengo lake linaenda kukusudia kwamba wanawake waweze kujisimamia katika kujiletea maendeleo, na leo kupitia msajili kuwakabidhi vyeti inaimarisha uhusiano wetu kama taasisi ambayo tusiokuwa kiserikali kuwasaidia wanawake wao wanajikita kwenye maendeleo hasa katika familia zao kujipatia kipato mbalimbali. Kwa ni shukrani kwangu kwa niaba ya mkurugenzi wa shirika hili la Zawadi Yangu Initiative ambaye ni Mama Bupe, wanawake hawa wapatao 85 ambao leo wanapata hivi vyeti wako tayari basi kwenda kupata mikopo ambayo serikali imeelekeza kwa wanawake ambao kwa namna moja au nyingine shirika na sisi tunanufaika, kwa sababu kusudio letu ni kumkomboa mwanamke aondokane na ile hali ya utegemezi kutoka kwa baba au ndugu yake ambaye anaishi naye. Mengine labda ambayo ningeweza kuongezea kwenye haya ni kwamba shirika hili lengo lake kubwa ni wanawake tu. Kwa tunayo furaha kuwakaribisha wale ambao wako kwenye kata yetu ya Meko ambao wangependa kujiunga na shirika hili kwa ajili ya kupata mafunzo ya ushonaji na ujasiriamali. Tuko tayari kwa ajili ya maelekezo ya mama yetu Bupe Amoni Kieru ambaye ni mkurugenzi kuwapokea, imradi vigezo na masharti watakuwa wanavyo. Asante sana na tunawakaribisheni sana.